Na tukaligusia suala zima la watu kuitafuta elimu ya kisheria. Hili jambo Waislamu wameliweka nyuma sana, na ili hali Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuwa jambo la kusoma ni jambo la lazima juu ya kila Muislamu. Hadithi iliyosimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu inda Ibn Majah, yaqulu Anas radhiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, talabu al-ilmi fariidatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ya kisheria, ukaisoma al-Quran al-Karim, ukasoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukajua al-halal wal-haram. Jambo hili ni jambo la lazima juu ya kila Muislamu. Faridhatun ala kulli muslim, ni faradhi mno juu ya kila Muislamu. Al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Jami'u Bayani al-Ilmi wa Fadlihi, mwanzo mwanzo wa kitabu ameleta hadithi hii ya Anas ibn Malik, faqal qad ajma'a al-ulama ala anna min al-ilmi ma huwa fardun muta'ayyinun ala kulli imri'in fi khassati nafsihi wa minhu ma huwa fardun ala al-kifaya idha qama bihi qa'imun saqata farduhu an ahli dhalika al-mawdi'. Al-Imam rahimahullah ta'ala asema qad ajma'a al-ulama, wanawachuoni wote wa Kiislamu wamepatana, wamekubaliana ya kwamba kuna katika elimu ya kisheria ambayo ni lazima juu ya kila mmoja. Kila mmoja lazima asome elimu ya kisheria. Hakuna Uislamu tu kwamba sasa mimi nitafanya hivi na hivi, la, lazima usome elimu ya kisheria. Hili ni jambo la lazima ili umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lazima usome. Haya, una wakati umekaa wafanya kazi zako, wafanya kitu gani? Tenga wakati wako wa kuisoma dini yako. Lazima ukae uijue swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyo kwenye Sahihi al-Bukhari anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam nikiswali. Haya, utaswalije kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hujakaa chini ukajitaalamisha? Sasa jambo kubwa ambalo tunawahimiza Waislamu wapambane katika hili jambo, kila mmoja atenge wakati wake, aseme wakati huu mimi nitaweka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nitakaa nikaisoma Qur'an. Wakati huu nautenga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nitaisoma dini yake. Wallahi haya mtayakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa khairan wa a'zama ajra, mtayakuta ni bora na yana malipo makubwa kuliko hivi mnavyofikiria.